Tunakutana na brother Yona wa Chalinze, mwanaharakati, tuzungumze naye kwa yale ambayo yanaendelea kuzungumzwa. Tunaelewa kwamba kubwa lililopo mbele yetu sasa hivi ni kuelekea siku ya kutiki tarehe 29. Nimeona nimtafute brother Yona wa Chalinze tuyazungumze. Tumeona juzi mtu ambaye amejitambulisha kwa jina la ndugu wa Polepole akizungumza mengi, lakini pia akionyesha kama kuna namna kama anazidi kutishia hivi jeshi la polisi kwa kusema kwamba ndugu yake ametekwa akiwa ndani ya nchi hii. Brother Yona, asalamu alaykum.
Alaikum salam. Kwa majina naitwa Joseph Yona wa Chalinze. Nashukuru kwamba mmenitembelea huku Chalinze. Na hata mimi namuona huyo kaka yake Polepole anazungumza masuala mengi ya Agostino Polepole.
Agostino.
Hili jina la Polepole, yule anaitwa Humphrey, huyu anaitwa Agostino, wote ni watoto wa mzee Polepole. Kwa hiyo huyu ni mkubwa, huyu mdogo. Lakini kiuhalisia bado naendelea kusisitiza kwamba sisi Watanzania wote na mamlaka hatuelewi kama Polepole alikuwa nchini na hatujui kama yupo nchini. Sisi tunaamini kuanzia trendi yake yuko nje ya nchi na alikuwa anafanya zile presi zake zote akiwa nje ya nchi. Sasa kama alikuja nchini, hilo ni swala jingine, kwa sababu nimeona mama anaongea, mama yake mzazi, lakini nimeona Agostino ambaye ni kaka yake naye anazungumza, lakini na vitisho vingi. Lakini sisi tunaendelea kumsisitiza tu Agostino kwamba kwani Polepole alikuwa nchini na alikuja lini, ili asaidie vyombo vyetu vya polisi na vyombo vya ulinzi na usalama ili vielewe hiyo sinema ni sinema gani, kwa sababu ndugu yangu, hii mnajua kuna sinema inaendelea nchini. Uchaguzi mkuu una mambo mengi. Huwa uchaguzi mkuu hauendi kivivi, na wenzetu hawa wa upande wa pili wameshatisha kwamba hakuna uchaguzi na lolote litakalofanyika wao wana namna ambayo inaweza kusaidia kuzuia uchaguzi huu. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama na serikali vinaamini uchaguzi upo. Lakini tumemwona Agostino anatisha, lakini anaeleza kwamba vyombo vya ulinzi viliingia mule ndani. Sasa sisi kwenye usawa huu wa simjanja, usawa huu wa simjanja, kila mtu ana simjanja mfukoni. Hata kama ingekuwa giza, mtu unaweza kurekodi. So kama waliwaona vyombo vya ulinzi na usalama vinaenda mule ndani, angerekodi. Lakini ndio maana mnaona hamna kitu chochote kipya zaidi ya anabobwaja, vyombo vimeingia mule ndani, vimevamia ile nyumba. Nani amevamia? Sisi hatujui, kwa sababu sisi tunaamini Polepole hakuwa nchini hapa, alikuwa nje ya nchi. Na ndio maana trendi ya matukio yake yote anaeleza yuko nje ya nchi. Kwa hiyo sasa hii tunakuja kusikia ghafla mtu kachukuliwa, sijui tunaona mtu wamepakapaka damu kwenye nyumba, sijui nyumba iko Mabwepande. Tena sio nyumba yake, inasemekana ni nyumba ya kupanga. Sasa huyu kaka yake Polepole nafikia yuko nchini, kwa sababu trendi za Polepole maisha yake yote anatuambia aliyoko nchini ni dada yake na mama yake mzazi. Huyu hata unavyomuona anazungumza mambo ambayo unamuona kabisa yuko nje ya nchi. Lakini kama yupo, vyombo vya ulinzi na usalama vimeshamuita aende akaripoti, atoe tangible ushahidi ili vichukue hatua. Unajua haya mambo ya kusingizia kila siku vyombo vyetu, kila siku vyombo vyetu, sijui tunaelekea wapi, tunalipeleka wapi taifa. Lakini bahati nzuri msemaji wa jeshi la polisi na msemaji wa serikali amejitokeza na amesema, na hata yeye amemuuliza swali na akawajibu. Kuna swali ambalo liko mitandaoni, oh, kwa nini msemaji wa serikali hajawahi kutoa tamko lolote kuhusu Polepole? Leo amewajibu, amewaambia vinavyoruhusiwa kutoa tamko ni vyombo vya ulinzi na usalama, na kila yeye kazi yake ni kusema, lakini kila keria ina sehemu yake sahihi ya kuzungumziwa. Na ndio maana immediately baada ya Polepole kutoweka, sijui mnasema ametoweka, sijui yuko nchini, vyovyote tufanye, alikuwa nchini au hayuko nchini, lakini jeshi letu la polisi lilizungumza kupitia msemaji wake wa jeshi la polisi. Kwa hiyo mambo ya trendi drama ambayo tunayaona yanaendelea kutokea ni mengi. Leo zimebaki siku 16. Kwa hiyo trend mtaendelea kuiona hiyo, bado picha bado kabisa.
Kwa hiyo Polepole alikuwa hayuko nchini.
Mimi naamini Polepole hakuwa nchini.
Sasa mbona juzi tuliona familia yake, mama yake na ndugu zake wengine walikuwa mahakamani katika siku ambayo tunaeleza kwamba ilikuwa ni siku ya kwenda kufungua sijui shtaka mahakamani, sijui tumeona hata mwanasheria Kibatara naye ni mmoja kati ya mtu ambaye pia inaelezwa kwamba Analisimamia hilo swala la Polepole.
Nimemwona Kibatala
Hii vipi? Familia ilikuwepo pale, lakini pia inaelezwa kwamba alikuwa hayuko nchini.
Ehe, mimi ndio maana nasema kama Polepole alikuwa nchini, mama yake mzazi anajua alipokuwa na kaka yake alikuwa anajua alipokuwa. Kwa sababu haiwezekani kweli sisi tunaamini hayupo nchini au familia yake inajitokeza mahakamani na tunasikia mama yake mzazi anazungumza maneno, oh, aletwe akiwa hai au akiwa amekufa, mumlete mwanangu. Kwa hiyo mama mzazi anajua Polepole alipokuwa. Na ndio maana bado jeshi la polisi linatakiwa liende mbali zaidi, mama yake naye aitwe akatoe ushahidi pale polisi, ili awaeleze polisi Polepole aliingiaje nchini na aliingia kwa kupitia nini. Kwa sababu ngoja nikwambie mwandishi wa habari, trend ya Polepole mnakumbuka alikuwa balozi. Balozi ambaye aliamua kuachia ubalozi kwa barua ya mitandaoni. Yani maana yake mtu ameamua kuandika barua mitandaoni kwamba nimeachia ubalozi. Kwa hiyo mteule wake aliyemteua hajui yuko wapi. Mamlaka za kidiplomasia za pale Cuba Havana, viongozi wale wa mule ndani kwenye ubalozi, secretariat sijui nini, hawajui Polepole alipo. Yani manake vyombo vyetu vya kiserikali viliwasiliana na Havana, viliwasiliana na waziri wa mambo ya nje, viliwasiliana na viongozi wote wanahusika na masuala ya mambo ya nje, lakini viongozi wale walikuwa hawajui. Lakini kumbe mama Polepole anajua na kakake anajua kwamba alikuwa nchini. Kwa hiyo hao wote wakiitwa wanaweza kutupa ushahidi aliingia lini nchini na aliingiaje. Kwa sababu ujue, kwa niwaambieni, pale ukifika mkoa wa Mara pale ambapo Polepole alihudumu kama mkuu wa wilaya Musoma mjini pale, ukifika pale tuna mpaka pale wa Tarime. Sisi wengine vijana ambao tumekuwa tulikuwa tuna uwezo wa kuingia kwa chocho. Tunaingia kwa chocho, tunaingia mpakani, tunavuka, tunaenda Kenya. Na hata huyo huyo Mrakichuri huyo Heche anajua yeye mwenyewe mara nyingi amevuka ile mipaka, ameenda Nairobi. Juzi atueleze yeye passport alitoa wapi kwenda kukutana na chama cha Safina kule Nairobi. Atueleze huyo Heche familia yake kwa nini amepeleka Nairobi Kenya. Kwa nini baada ya kupeleka hiyo familia yake Kenya aligonga wapi passport? Kwa hiyo aache mambo ya drama, yani drama na kujidai kwamba anajua, aache. Kwa sababu yeye mwenyewe tumemshuhudia juzi amefika Tarime na akaondoka kwenda Nairobi Kenya kwa ajili ya kukutana na viongozi wa Safina, eti tu wamsaidie Gen Z sijui kwa ajili ya tarehe 29 maandamano. Kwa hiyo mimi ninachoamini na bado nitaendelea kuamini, Polepole hakuwa nchini.
Kwa hiyo mama inawezekana pia akawa anatania katika hili,
Mama atanii, si ndio nasema? Yani ndio maana nasema kwamba yawezekana mama yuko sahihi.
maana alikuwa mahakamani na
Sisi hatujui. Yaani sisi wa Tanzania, na ndio maana unaona Watanzania wamelipuuza hili swali. Yaani Polepole kuanzia mwanzo anaongea amepuuzwa Humphrey. Wanamuona ni mtu ambaye ametumika. Lakini hata katika hii wanasema kupotea kwake, unaona Watanzania wamempuuza. Kwa sababu Watanzania wanaamini Polepole hakuwa nchini, alikuwa nje ya nchi. Ila yawezekana mama mzazi na kaka yake wanajua. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba mama anaongopa, hapana. Yawezekana anajua. Ila atueleze Polepole aliingia nchini lini, ili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vianze kufuatilia kwa nini mtu ana nyumba yake Masaki, ameacha nyumba Masaki, ameenda kupanga nyumba Mabwepande, amelipa kodi sijui nini. Kwa hiyo vitu kama hivi vitasaidia jeshi letu, lakini tukishaelewa tutaelewa nani amemchoma. Yani vyombo vikishaelewa huyu jamaa ametoka nyumbani kwake Masaki, amepanga nyumba nzima upande ile nyumba ukiangalia ni nyumba nzima, si ndio? Ana majirani. Lazima tufuatilie ni nini kimetokea. Na ndio maana kama mna kumbukumbu nzuri, yule Humphrey amepotea, wanavyosema amepotea, ni jana yake ameongea mtu mmoja anaitwa Captain Tesha. Yaani baada ya Captain Tesha kuzungumza tone zile zile za Humphrey, yani mambo yale yale ya Humphrey, baada ya siku moja tunaona tu damu. Hatumuoni mtu. Na yule captain ni mwanajeshi manake. Ghafla tu huyu captain amezungumza Tesha, alafu ghafla tu tunashuhudia madamu kwenye nyumba. Sijui drama gani, mimi hata paka sasa hivi sielewi.
wanakosema brother Yona Wachalinze kwamba kuna mchezo kati ya Tesha na Polepole.
Kuna mchezo sasa, haiwezekani mtu amejitokeza. Hatukuwahi kushuhudia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikiwa kama kwenye kuasi, hakuna. Yaani hatujawahi kusikia mwanajeshi tena level ya captain. Level ya captain ni afisa ambaye anaweza kumiliki vikosi kuanzia Kikosi cha wanajeshi 20 mpaka 200. Yaani captain ndio mwenye uwezo wa kumiliki vikosi vikubwa kuliko wengine wote, hata maluteni kanali wale wanamiliki labda kambi sijui nini. Lakini huyu mtu ambaye ana level ya captain, kwanza angalia drama waliocheza, angalia mchezo waliocheza. Yule wa Burkina Faso anaitwa Captain Traore, ana T. Huyu akamtafuta anaitwa Captain Tesha, ana T. Kwamba kututisha Watanzania kwamba kuna mamlaka inaenda kuchukuliwa.
Kuna tii nyingine inaenda kuchukua
Kwamba T ya Traore Burkina Faso ilichukua nchi. Sasa kuna T nyingine inaitwa Tesha na inaenda kuchukua nchi ya Tanzania.
ya Tanzania.
Angalia hiyo drama sasa. Sasa hiyo drama ya Tesha, ya Captain Tesha, katika kuelekea kule wanapoelekea, kesho yake, yani baada ya kesho yake, kesho kutwa yake tukashuhudia damu, tunasikia Polepole kapotea. Na kweli tunamwona mamake anajitokeza, anaenda mahakamani, tunaona kakake anazungumza.
Kwa hiyo wanakosema pengine Tesha anajua Polepole pia alipo.
Drama zao zinaendelea. Sasa sisi tunajuaje? Kwa sababu hatujawahi kushuhudia kitu kama hiki kwa mwanajeshi. Sasa mimi ndio maana nikasema sisi tufanye yule jamani mwanajeshi. Yaani tuache kabisa. Ndio maana statement ya jeshi ilikuwa fupi sana. Yaani hakuna maelezo mengi, ni na ta ta ta, imeisha hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa yule Captain Tesha ni nani? Baada ya Tesha kuzungumza hatukumuona Polepole. Tunasikia amepotea. Kwa ninyi ambao mnasema yuko nje ya nchi, huyo mama yake au kaka yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sisi tunatakiwa kama Watanzania tuchukue tahadhari, na ndio maana sisi tunaendelea kusisitiza kwamba hizi drama ziendelee kuwa drama, lakini huyu Polepole hakuwa nchini. Na mamlaka za kiserikali, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia vijue kama kweli alikuwa nchini na aliingiaje, lakini wanamhitaji sana kaka yake yule Polepole ambaye ni Agostino, lakini vile vile wangemhitaji na mama yake ili awasaidie aliingia nchini lini, ili tujue ameingia kwa njia ya chochoro au ameingia kwa njia gani nchini.
Brother Yona, moja kati ya kitu ambacho kakake Polepole Agostino akizungumza kwambia kwamba ametumiwa ujumbe na Abduli, ambaye tunaamini kwamba ni mtoto wa mama rais wetu. Umeona kama kuna vitisho fulani anampiga. Alisema kwamba hunijui mimi, hujui CV yangu, sijui hujui profile yangu. Unasikia anasema Agostino, yani inaonyesha kwamba kuna namna ambavyo kama anaambia kwamba wewe unijui.
Je,
Hivi unamfahamu brother yake Polepole labda alikuwa na wadhifa gani, na ndio maana pia anapata nafasi ya labda kumnyoshea kidole mtoto wa rais?
kakake Polepole hakuwa na nyadhifa yoyote zaidi ya masuala yake ya kutafuta maisha nje ya nchi. Ujue mdogo wao amefanikiwa sana, alianza kutoboa muda mrefu. Kwa hiyo familia ile nayo unaona ni familia bora. Bahati mbaya baba yao huwa hayupo, alifariki, lakini huyu dada yake, huyo kaka yake, mama yake ni familia bora kupitia mdogo wake. Kwa hiyo hata hiki kinachotokea ndio maana unaona ni drama, kwa sababu haiwezekani. Mliuona ninyi waandishi wa habari huo ujumbe wa Abdul? Kwa sababu hapa ni spana kwa Abdul. Yaani Abdul amekuwa zigo na ukitaka kumuini rais, ujue hapa kuna mtu anaitwa rais wa nchi ambaye wengi walitegemea Dr. Samia atashindwa. Atashindwa kwenye mambo mengi, miradi. Walisema wakati anaingia madarakani, huyu ataweza hii miradi mikubwa, kaimaliza yote. Sasa wanaona kama kamaliza miradi, nchi yetu ni tulivu, amani ipo kabisa. Manake anaendelea kusimamia misingi ile ile ya Chama cha Mapinduzi ya kulinda amani ambayo ni tunu ya taifa. Sasa wakasema huyu mama tumweze wapi? Ndio maana unaona kwa haraka haraka lazima wampige Abdul ambaye ni mtoto wake. Kwa lolote lile, wale ni waongo na ni matapeli. Kwa sababu mimi niwaambia Abdul huyu ndio mwizi. Wewe Abdul sijui kaiba wapi. Abdul ndio ana mabilioni. Sasa leo amefika eti ana vitisho. Ngoja nikwambie, media hizi ukiwa na message unaweza kuionyesha media ikaona. Atoe lile jina la neno Abdul, atumie namba yake, ikae namba kavu, ionyeshe kwamba kweli Abdul alimtumia huo ujumbe, au ndio yale yale ya kuendelea kumsingizia mtoto wa rais ili kumkasirisha Dr. Samia. Lakini kuna Abdul, vile vile kuna Jakaya Mrisho Kikwete. Hapo bado hajaenda, anaenda na trend hiyo. Akitoka Abdul sasa atafuata Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo ataendelea, na ndio maana Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anahusishwa kwenye mambo mengi kwa sababu uimara wa nchi yetu, rais mstaafu yupo. Uimara wa nchi yetu, Rais Samia unajua ana upendo mkubwa wa familia yake na watoto wake. Kwa hiyo naamini wakina mama wengi unajua wanapenda, hata wewe, hata ninyi waandishi ni wa kiume, mama zenu mnajua wanavyowapenda zaidi ya watoto wa kike. Wakina mama wanapenda watoto wa kiume zaidi. Sasa pale mtoto wa kiume kwa upande wa Dr. Samia ambaye ni mkubwa ni Abdul. Kwa hiyo wanajua huyu ni kipenzi chake, kipenzi cha mama. Kwa hiyo lazima wamuhiti tu. Yaani bado Abdul ataendelea kuitiwa mpaka uchaguzi uishe, wataendelea huko mbele. Kwa hiyo mimi nasema kama ana ujumbe uliotumwa na Abdul, angewaonyesha Watanzania kwamba huu ujumbe nimepewa na Abdul, kuliko kumsingizia mtu kwa sababu ya matakwa yenu. Na ukiangalia hii secretariat ya Humphrey Polepole, yawezekana kaka yake naye alikuwemo mule ndani. Hiyo ni secretariat. Kwa hiyo alikuwa anakula kwa mbinu hiyo. Sasa anapoona haya mambo yameshageuka, alafu yawezekana na yeye alikuwa mule ndani Mabwepande nyumbani pale, na anajua jeshi la polisi linapoelekea, yawezekana kuna kamera, ndio maana anaogopa, kwa sababu ile nyumba imezungukwa na kamera. Wachukua tuonyeshe. Yawezekana yule jamaa anaogopa, anajua nini kinachofuata baada ya Kapteni Tesha, na ghafla tunaona damu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachosema bado nasisitiza, sisi Watanzania wote unaotuona hatujawahi kujua kama Polepole Humphrey yupo nchini Tanzania. Sisi tunachoamini yuko nje ya nchi.
Kwa naomba jeshi la polisi ifanye uchunguzi familia ya Polepole.
Jeshi la polisi liendelee kufanya uchunguzi, lisiogope, kwa sababu mambo yamekuwa mengi. Tunasikia sijui ameongea, Umoja wa Ulaya huko unazungumza. Sawa, hatuna shida kwa sababu alikuwa level fulani ambayo ni ya kidiplomasia, Bana Humphrey Polepole. Kwa hiyo sio mbaya hao watu wanaosisitiza kutaka kujua ukweli yuko wapi. Sasa sisi tunachoomba ili tujue ukweli, mama yake Polepole anahitajika, Agostina anahitajika, ili watupe ushahidi tangible ambao tunaweza tukajua sasa serikali ianzie wapi ili kujua Polepole yuko wapi, au yuko nje ya nchi, au alikuwa nchini, na hizo damu kweli ni za kwake, na yuko wapi sasa hivi.
Shukrani.
Asante sana.